Nimejiuliza niseme au nisiseme, kwa sababu mimi ninajiuliza. Niliwahi kumwambia rafiki yangu Mheshimiwa Rais Kikwete, nilimwambia Rais Kikwete, wewe na mimi tuko alasili, tunaacha urithi gani kwa vijana? Unafiki. Baba wa taifa alikuwa hapendi unafiki. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naomba niwaambie rasmi, hapendi unafiki. Unafiki. Wakati wa mfumo wa chama kimoja, watu walikuwa ni wanatano ili waweze kupata ajira na waweze kupata favors. Lakini ulipokuja mfumo wa vyama vingi, wakahama, wakajitambulisha, alikuwa ni chui wa ngozi za kondoo. Lakini nitamalizia kwa kuelezea masikitiko yangu, lakini nataka niwasaidie jambo moja. Maono yangu kuhusu umoja na mshikamano wa kata awamu ya tano na awamu ya sita. Na mwana CCM ameondoka? Usiondoke, ngoja hapo hapo. Mi mzee wako naongea sasa. Jicho langu la kisiasa lina maono yafuatayo yaliyo ni kiungo cha kushikamanisha awamu ya tano na awamu ya sita ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Awali ya yote, napenda kutoa angalizo muhimu sana la kuelezea kwamba ukarimu wa matendo ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa manufaa ya jamii na taifa ni matokeo yaliyosanifika vema na msemo unaonena kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Dr. Magufuli peke yake asingeweza kufanya yale aliyokuwa akiyafanya. Kwa hiyo sasa, Watanzania ni vyema tukiwa katika msimu wa tafakuri za kuhusu mema ya awamu ya tano, tutambue kwamba katika kipindi chote Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli ametekeleza mapinduzi yaliyounda mabadiliko dhidi ya mporomoko wa maadili ya ndani ya mihimili yake. Daima alikuwa bega kwa bega na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni rais wa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenzi na kuimarisha kwa kuongeza nguvu za hali na mali katika kukamilisha yale yote yaliyosanifika katika awamu ya tano. Naomba Mama Samia tusimpake matope, tusifanye siasa tope kwamba hatokamilisha miradi. Ndugu washiriki wa kongamano hili, kwa kuwa mtu mstaarabu huwa hana choyo ya kutoa shukurani na kutoa pongezi, kwa hiyo sasa nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Nampongeza kwa kuwathibitishia wapiga ramli chonganishi kuwa kwamba ni kweli Mheshimiwa Rais hayati John Magufuli na yeye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni wamoja na ndio fumboni mwa mbiu inenayo kazi iendelee. Tarehe 19 Machi alisema yeye na Mheshimiwa Magufuli ni wamoja, na akaja na mbiu ya kazi iendelee. Fumboni mwa maana ya kazi iendelee ni kwamba awamu ya tano na sita vimeungana. Wahenga husema kwamba mbereko ya mama haidondoshi mwana. Kwa hiyo sasa yote yale waliokuwa wameasisi katika awamu ya tano hayatadondoka, kwa sababu mpakato wa mama daima ndio usalama wa mtoto. Mtoto akishapakatwa na mama yake hadondoki. Na kwa hiyo sasa taifa la Tanzania lipo salama katika uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kwa kuwa kweli haulogeki, na kwa kuwa hakuna fedheha ya kutetea ukweli, na kweli huunda usawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa kila Mtanzania wa mapenzi mema ana deni la kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwa na kazi njema ya mfano wa Dobi. Dobi anayeng'arisha uwaka wa taswira mashirikiano ya kitaifa na kimataifa kwa faida pana za kunyanyua vyema yote awamu ya tano na awamu ya sita. Kwa umuhimu wa pekee napenda kunena kwamba serikali ya awamu ya sita inatenda maokozi na ina kirimu kwa hali na mali yale yote ya miradi ya awamu zote za toka tupate uhuru. Mheshimiwa, awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan anajenga sekondari, anafanya ukarabati kwa shule tulizoanza sisi na baba wa taifa. Aidha, ikumbuke kwamba tulikotoka katika awamu ya tano serikali ilibebwa na maono ya nasaha inenao kwamba mateso ya leo ni kwa furaha ya kesho, kwani mchumia juani hulia kivulini. Na kwa hiyo sasa miradi ya awamu ya tano ijayo na ijayo miradi ya awamu ya sita yote ikipevuka itaitwa Embe Samli. Embe Samli zinapatikana Pemba. Watanzania wenzangu, nashauri kwamba kila mtu mstaarabu aepuke kuwa mateka wa fikra chonganishi za kusokotwa na uongo mtamu wa kuundwa na ukweli bandia dhidi ya serikali ya Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanakongamano, kwa kuwa kipimo cha jembe jipya ni shambani, kwa matokeo ya serikali yaliyounda sifa ya uwaka wa kazi kubwa ya kuwaosha la kuondoa uchafu wote wa kutokana na kazi ya mapinduzi ya kuondoa mporomoko wa maadili ndani ya mihimili. Na kwa kuwa awamu ya sita sasa inatoa kipaumbele kwa majukumu yaliyoahirishwa katika awamu ya tano, mfano mashirikiano ya kimataifa na kadhalika za mahitaji ya kuhusu utawala bora, siasa na demokrasia ya vyama vingi. Kwa hiyo itoshe niseme yafuatayo ya kuhusu awamu ya sita. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mkingaji mwaminifu anayetetea utekelezaji ya yote walioyaasisi katika awamu ya tano. Na kwa hiyo sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi maslahi ya jamii na taifa dhidi ya mivumo hasi ya kuundwa na propaganda za madanganyo katili ya kudhulumu morali rafiki wakati ya jamii na serikali. Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan huwezi kumtenga na umoja ni nguvu wakati wa awamu ya tano na awamu ya sita kwa sababu kuu isomekayo kwamba huyu ni kiongozi aliyejipambanua kwamba ni jemedari mkuu wa vitendo dhahiri vya sifa ya kuitwa ngao kinga, ngao kinga ya kulinda na kuendeleza safari ya ndoto ya taifa za uhuru ni maendeleo, uhuru ni kazi, kazi inaendelea, uhuru ni amani, na uhuru ni kujitegemea kwa furaha ya umoja wa kitaifa na umoja wa jamii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hiyo sasa anapangua yale yote ni ya kudumaza na kupofusha uonekano wa umoja wa kitaifa kwa malengo ya madai ya uhuru wa Tanzania bara na kwa umoja wa kitaifa kwa malengo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa matendo yake ni mema na ni ya uchamungu, kwa hiyo huyu ni kiongozi mtifu wa imani za mtazamo wa wokovu kwa ukombozi wa maslahi ya jamii, uchumi na taifa. Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli amemaliza wajibu wake hapa duniani tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Taifa kaliacha katika maono ya misimamo thabiti ya kuendeleza nguzo kuu za maendeleo kwa hodari za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa umuhimu wa pekee, ni vyema kila mmoja akatambua kwamba kila awamu mpya ya kuongoza nchi ina mfumo wa mbinu zake mpya za kusanifu mjengeko wa mila za kuongoza mnyanyuko wa kuinua na kukweza ustawi wa maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Na kwa hiyo sasa, kila awamu ya utawala wa wananchi ina utamaduni tofauti wa kujiotesha vyema katika mioyo na katika nafsi za umma. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu amjalie neema zake mja wake na atuongoze vyema katika utukufu wake Mwenyezi Mungu. Baada ya haya, nasa naomba niliyoyasikia kwenu yaliyoninyima raha. La kwanza, ninaomba midomo yetu isitumike kudanganya akili binafsi. Midomo yetu isitumike kudanganya akili binafsi. Kuweni majasiri wa kuuliza maswali. Acheni kuwa wapiga debe wa mambo ambayo hayakati kiu yenu ya kupata werevu na ufahamu. Kiu ya maji hukatwa na maji. Najua kuna hoja ya katiba mpya, lakini hapa sintosema. Lakini jiulizeni, baba wa taifa ndio muasisi wa mfumo wa vyama vingi mwaka 92 mwezi wa pili, na Mheshimiwa Mzee Karume tarehe 26 Februari mwaka 1968 kabla hajapigwa risasi, Ndiye aliyesaini decree ya kuruhusu masuala ya reconciliation ya umoja na mshikamano. Na Zanzibar wana katiba ya serikali ya umoja wa kitaifa ya vyama vya kisiasa. Katiba. Tanzania bara tunasuasua kwa sababu ya mizengwe na uzandiki wa kusigana tu. Leo mimi niko opposition party, nikienda CCM nitapokelewa na kufanywa mtukufu. Uharamu wangu uko wapi kwa haki za uraia, kwamba nikiwa upande wa kushoto ni haramu, nikija CCM mimi ni mtukufu? It's wrong, totally wrong. Na hatuwajengi vijana wetu, hatuwajengi hata kidogo. Kwa hiyo makada wa CCM mnaonisikiliza, mliokuwa Kivukoni College, niko tayari mimi na nyie tuwe na mdaharo wa kutafakari na jinsi gani mnahitaji kufanyiwa dobi mawazo yenu yang'arishe ili mwende sambamba na mabadiliko ya nchi. Hatuwezi kuwa na viongozi wana CCM wanajiita makada wa chama. Tena nasema haya na nimeshawaambia na viongozi wakuu wa kitaifa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa. Mwenye nyumba ndiye anayejua uchafu wa ndani ya vyumba, mwenye nyumba ndiye anayejua usafi wa vyumba vyake. Mimi najua vyama vyote 19 vina usafi gani na uchafu gani, na vina watu wenye ombwe la elimu ya uraia, wenye ombwe la elimu ya maarifa na weredi. Leo mimi nasikitika sana, mtu jana alikuwa injinia wa barabara akiwa mbunge anajiita mwanasiasa. Huwezi ukawa shehe bila kupitia madrasa. Huwezi ukawa shehe bila kupitia madrasa. Inakuwaje wewe ukiwa mbunge tu unajiita mwanasiasa? Huwezi ukawa mwinjilisti bila kujua Agano la Kale. This is the biggest challenge that we have. Kwa hiyo nilipenda hili nisisitize. Tuna viongozi sana ambao ni wachumia matumbo tu, ni wengi kweli kweli. Tanzania vyama ganguzi kwa shida za wananchi. Tanzania vyama ganguzi kwa matatizo ya kijamii, matatizo ya dhidi ya maradhi, madhira ya taifa. Ni CCM namba 1 historically, namba 2 tunaweza tukasema Chadema. Mimi sio Chadema, katibu mkuu wangu yeye alikuwa bosi wangu, nilikuwa mbunge pale, nilikaa miaka 5 kama mpangaji. Lakini nilipokuwa CCM nilikuwa kwenye neki nikizungumza, naambia huyu ni kipandikizi, si mwenzetu. Kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Wakati wa baba wa taifa nilikuwa na enjoy kusema ukweli, and he enjoyed having young intelligent boys. Nilipotoka CCM na kwenda Chadema, nikafikiria kule nitapata raha. Na siku moja nimwambia Mheshimiwa Dr. Slaa, nikamwambia sikujua na nyie kumbe mna matatizo. Nilipofika Chadema nikapewa nickname, hiki ni kichomi cha CCM. Sasa kushoto huku unaitwa si mwenzetu, unakwenda huku na kwenyewe. Kwa hiyo ndani ya mfumo wa vyama vingi, nikiwauliza nyinyi intellectual, what's the convergence of multipartyism in Africa? What's the convergence of multipartyism in Tanzania? Where do they converge? Makutano ya mfumo wa vyama vingi ni nini? Na kwa nini tuna migogoro? Kwa sababu hatuna convergence. Mabarabara yote ya kwenda Dodoma, kuna moja linapita Morogoro, moja linapita Arusha, nyingine Babati, nyingine Singida, nyingine Morogoro, lakini yote all roads heading to Dodoma. Sasa mfumo wa vyama vingi Tanzania una head kwenye nini? What's the convergence of multipartyism? What's the convergence of multipartyism in Africa? Ndio maana tuna mapinduzi, tunagombana kwa sababu ya kuchumia matumbo. Wanasiasa wengi waulizeni. Hata ukiuliza maana ya siasa ni nini, utapata 100 definitions. Kumbe maana siasa ni nasaha. Nivumilie kidogo kwa hili. Unajua mgonjwa akienda kwa daktari huwa hapangiwi muda kujieleza. Mna darasa nimeambia, namaliza. Kwa hiyo nimesema vyama ganguzi kwa maslahi ya jamii, nimevitaja CCM, Chadema, NCCR, CUF na ADA TADEA. Vina viongozi ambao ni bold and honest. Halafu mnazungumzia juu ya uzalendo. Uzalendo unatengenezwa, hakuna ulokole hutengenezwa, uswalihina hutengenezwa. Sasa mnategemea ulokole, uzalendo utatoka mbinguni? Ukristo ukiitwa Juma bila kwenda madrasa hujui msahafu. Ukiitwa Joni bila kujua katekisimu huwezi kujua Ukristo.
Kwa hiyo makada wa CCM, hebu mjihimize. Mko wengi sana hamjui hata historia ya TANU, hata mapinduzi matukufu ya CCM. Naomba kumalizia. Jambo jingine, nimeona mtu mmoja anasema hawezi kuhama CCM. Kwani ukihama msikiti umehama Uislamu? Ukigombana na shehe umegombana na Uislamu? Kwa hiyo nadhani naomba kumalizia, kwa sababu hakuna mnada wa kwenda kuuza huzuni. Ngoja ukweli bahati mbaya haulogeki, na mimi naitwa Kwinini kwa sababu napenda ukweli. Sasa ninaomba makada wa CCM, isaidieni CCM iache utegemezi kwenye dola. TANU ilipokuwa ikishinda haikuwa kwenye utegemezi wa dola, ilikuwa kwenye utegemezi wa weredi wa ushawishi. Weredi wa ushawishi. ASP mpaka ikafanya mapinduzi ilikuwa na nguvu za hisia za umma. Lakini leo wana CCM, mimi nawaambia marehemu Dr. Magufuli nilijifungia naye na alikuwa ananiheshimu kama kaka yake. Na nilipoingia ndani ya ile ofisi pale Ikulu akaniambia, watoto wetu wanaendeleaje? Nikamwambia bado wanaendelea vizuri. Akasema umeshamaliza kulipa ada? Hapana. Leo nitakupa milioni 5. Sasa niambie kama kaka unasemaje? Nikamwambia acha kutengeneza sheria ambazo hazijengi legacy yako. Akanuna, akaninyima na milioni 5. Kwa hiyo nilitaka kusema tu ya kwamba ni lazima, lakini baada ya kununa alimwambia Profesa Kabudi, kutana na Shibuda muondoe sheria zote ambazo hazijengi legacy yangu. Alimwambia Profesa Kabudi, yuko pale. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu tuwe wa kweli, mumsaidie Mama Samia. Mama Samia ni mwanasiasa kindakindaki, mwenye ubobezi, mwenye uerevu. Wanasiasa wa kike Zanzibar wana ujuzi na uerevu na wana uhodari kuwapita wanaume 50 kwa mwanamke mmoja wa Zanzibar. Ndiyo, mnyonge mnyonge haki yake mpeni. Asanteni, kwa heri.